Lakini baba, tangia mama aondoke, mbona sijamuona tena?
Baba, hata huyu naye anafaa.
Nasemaje? Kwa anafaa kuwa mama yenu?
Ndio anafaa.
Ah, auntie. Ah, sasa hapo kidogo jaribu kuzungumza. Auntie, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Acha kunizeesha wana. Vipi bwana? Eh, ujambo? Hapo ni nyumbani. Umeolewa? Kuna mzee. Kuna mzee. Babako umeolewa baba. Umetokea wapi huko?
Natokea home.
Hapo ni nyumbani. Unajua mimi yani kutoka moyoni
Baba, basi mwambie tunakupenda, twende nyumbani tukaishi naye.
kama alivyosema. Kama alivyosema umesikia.
Huyu nani?
Mwanangu huyu ndo kijana wa kwanza.
Huyu babangu.
Mwingine yule anachekacheka kule mjinga nani anaogopa tu. Yule ndo mtoto mwingine ndo watatu ya. Wewe bwana kama vipi nikubali tu twende wote.
Twende nyumbani tukaishi naye.
Umesikia watoto yani wamebariki. Amina.
Una watoto wengi.
Watoto wengi sio sababu wewe mama nani aliondoka mwenzio alipata nauli akaenda. Kwa hiyo hivi yani. Sasa
Kweli nimeishi yako.
nauli ilipatikana kutoka kwa watu wengine, mimi hamna. Lakini eti mwambie bwana msaidie.
Ana mama, wewe twende nyumbani tukaishi wote.
Eti dogo usisikitike, mama ashapatikana.
Wadogo zetu ndo hao hapa, baba yetu ndo huyu hapa.
Eh? Twende tu. Twende bwana. Kwa nini unakataa? Ah, basi tu.
Waju, mwone mama.
Ah, we. Hamna.
Kitu kidogo tu kakimbia. Je, ingekuwa nimezimia kweli? Wanaume jamani.
Acha nisiongee chochote.